Baby, nini hiyo?
Si kitu baby.
Mbona ulivyoniona upesi upesi umegeuza hiyo picha? Baby.
Yes.
Naomba hiyo picha, la sivyo tutakosana sasa hivi.
Ah, baby bwana, achana na habari za hii picha.
We Sheila mwanangu.
Abe baba.
Mnazozana nini?
Hamna kitu baba, ni mambo ya kawaida tu.
Ah.
Baby, naomba hiyo picha.
Baby, bado upo na hii picha tu.
Wow.
Dibozi.
Boss.
Najisikia vibaya sana. Hatuwezi kupata sehemu tukapumzika kwenye kivuli hivi.
Sogea hapa boss.
Haya Dibozi, usinichoke lakini.
Nipo hapa.
Dibozi.
Manuva.
Ujue nina wasiwasi sana mwenzio.
Wasiwasi wa nini tena bosi?
Na wasiwasi juu ya KP wangu. Sijui atakuwa anaendeleaje huko alipo.
Yaani bosi, hutengi hata muda kidogo wa kupata kujiwazia wewe mwenyewe na nafsi yako. Kutwa unamwazia KP.
Dibozi, KP ndo mimi na mimi ndo KP.
Bosi, atakuwa katika hali nzuri tu kwa sasa. Yule kwa sasa anajitambua, kwa hivyo upasi kuwa na wasiwasi kiasi hicho, bosi wangu.
Dibozi.
Manuva.
Ila KP ananipenda eh?
Bosi bwana, sio kukupenda tu, yaani mnapendana, mnanifanya mpaka namkumbuka Mainda wangu.
Dibozi.
Manuva.
Mainda ndo nani?
Ah, bosi. Mainda alikuwa ni msichana wangu wa zamani. Leo nimemkumbuka sana. Alikuwa ni mzuri mithili ya malaika. Alikuwa na nyusi angavu na ni laini kama za mkia wa farasi.
Wow.
Tukija kwenye macho sasa. Ah! Toto alikuwa na macho makubwa kama balbu ya shilingi 2000.
Wow.
Usiombe sasa ukimwona akiwa anayalembua. Mtoto jicho lege lege kama nyanya masalo za stereo, engo au Buguruni Rozana. Tukija kwenye pua sasa, Msomali kasingiziwa. Mainda wangu alikuwa na pua fulani hivi amazing kama imechongwa, sio kama lile pua la Sheila lilotawanyika kama mwamvuli.
Dibozi, sema tu namchukia Sheila wa watu.
Kweli. Wewe muone Sheila hata akiwa anaongea yale mapua yanavotanuka na kusinyaa kama anapuliza parapanda. Sasa pua ya Mainda wangu ilikuwa kwa pua fulani hivi amazing kadogodogo, unaweza ukasema akatoagi makamasi.
Wow. Dibozi wewe. Haya, sifa nyingine za wifi yangu ni zipi?
Unaguna eh? Unafikiri mimi nakupanga bosi? Mimi nilimiliki chombo haswa, chombo cha uhakika. Mtoto amenona, ametunatuna kama vile kuku wa kisasa, sio kama Sheila aliyekauka kau kama kaukau za shule ya msingi Kizuiani.
Jamani Dibozi, mi hata sijasema kuwa unanipanga. Nafurahia tu hizo sifa kedekede unazompatia chombo yako.
Mainda alikuwa chombo chombo haswa, sio kama Sheila mwenye komwe kama taa ya chemli au IST used.
Dibozi wewe. Haya, huyo Mainda wako yuko wapi sasa?
Bosi, usinikumbushe.
Kwa nini Dibozi? Dibozi. Dibozi. Niambie basi, eti yuko wapi?
Bosi. Yaani bosi wangu, hata huoni kama machozi yananitoka. Wewe umekazana kuniuliza, unaniuliza tu, unaniuliza. Usinikumbushe bwana bosi. Ah.
Dibozi.
Manuva.
Mwenzio sioni.
I'm sorry baby. Sikujua kama bado unatizama picha za mtoto wetu. Nisamehe sana kwa kukugombeza.
Usijali Sheila wangu.
Sikujua eti mwenzako, nilijua ni vingine.
Usiwaze baby, sawa. Okay.
Okay, ushakunywa maji?
Bye baby.
Okay, basi ngoja nikuwekee mume wangu, sawa?
Sawa baby.
Unazozana nini?
Hamna kitu baba, ni mambo ya kawaida tu.
Ah.
Okay baby, basi twende sebleni. Epuka kukaa peke yako muda mwingi, itakupelekea msongo wa mawazo. Umenielewa?
Sawa baby, hamna shida.
Ah, wapenda nao. Yaani ndo maana halisi ya mapenzi sasa. Na nikumbushe enzi zetu za mama ntilie. Ubwabwa kidogo, nyama nyingi.
Unamaanisha nini baba?
Yaani namaanisha mnagombana kidogo, mahaba ndindindi mengi. Unaonaje hapo?
Baba bwana, umeanza eh?
Eh. Sasa hivi naombea mpate mtoto wa kiume sio wa kike tena. Hapo vipi?
Yaani baba, siku hizi unanifurahisha. Laiti kama siku zote ungekuwa hivyo, tungeishi maisha ya amani sana.
Ah. Naamua tu niunge mkono juhudi. Unajua wewe ni binti yangu. Sasa nisipokusupport wewe nitamsupport nani?
Umeona eh?
Eh.
Thank you dad.
Nakufurahisha eh? Sasa subiria wakati wa kulia na kusaga meno unakuja. Shwai ni mkuu.
Da, nisamee sana bosi wangu, mwenzio nilighafilika tu.
Hilo sio swala Dibozi, usijali. Mimi nitakuwa sawa baada ya siku kadhaa tu.
Ila bosi, kama KP ameshakaa sawa, kwa nini tusimchukue pale na kuondoka naye? Kitendo cha yeye kuendelea kukaa pale, huhisi kuwa inaweza kuwa hatari kwake mbele ya Kigagula na Cheusi Mangala?
Hapana Dibozi, KP inabidi endelee kukaa pale kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, ili aweze kutupatia information ya Sheila na Suraj na mipango yao kiurahisi.
Ninachokupendea bosi wangu, wewe una mipango mizuri na inayotumia akili. Hautumii miguvu mingi kama vile Suraj.
Asante Dibozi. Kuna mahali nguvu haihitajiki kutumika isipokuwa akili tu.
Naelewa, naelewa vyema bosi wangu.
Sasa nina plani nyingine.
ndio, Ipi bosi wangu hiyo?
Nataka tumpunguzie kidogo majukumu KP.
Ehe, nakusikiliza. Nini cha nini hiki bosi?
Hiko ni kinasa sauti. Kuna kifaa Suraj alimpatia Sheila kwa ajili ya mawasiliano. Sasa hiki kinasa sauti chetu nataka kikaekwe ndani ya hicho kifaa chao cha mawasiliano ili tuweze kunasa sauti zao wakiwa wanawasiliana.
Sasa bosi, mimi nitakipataje hicho kifaa chao cha mawasiliano?
Wewe nenda pale, mfuate Mzee Likoma, mpe maelekezo yote niliyokuambia, kisha Mzee Likoma atamwambia KP na KP ataimaliza kazi.
Ah, safi sana. Sasa nimeiona faida ya KP kuwa pale. Bosi, una akili nyingi wewe.
Kuna faida nyingi tu Dibozi, kama KP atakuwa makini.
Basi sawa bosi. Hii tunayoifanya inaitwa kuhaki mchongo. Basi wacha mimi niwahi faster kule, niende nikafanya haya maswala. Wewe nisubiri hapa hapa.
Nakuamini Dibozi.
Asante.
Muona bwana.
Baba, unakumbuka kipindi kile unanisaidia kufanya homework wewe?
Eti eh?
Nilikosa zote.
Wakubwa wana waga wadanganyi na wewe unasikiliza. Yaani hata mimi darasani sasa hivi ningekuwa hata waziri kabisa. Nilikuwa napata A. Haya, hizi BB hizi nilikuwa naziokota. Sasa hivi mama yako sasa hivi ukifika tu mida saa 4 liko. Nilijua tu wewe mwenyewe utakuwa umefika.
Umejuaje mzee Likoma?
Hizo ni mbinu za kivita tulikuwa tunatumia enzi hizo kwenye vita au nyenyimba.
Ushaanza wewe kazee. Ningekuwa sina haraka, ningekupa A to Z ya historia ya hiyo vita ili nikuumbue.
Haraka wapi wakati hujui kitu?
Hebu achana na masuala ya vita vita. Sasa sikiliza.
Ehe. Ah, kwa hiyo ndio inawekwa kwenye hicho kifaa.
Haswa.
Hicho kifaa nimeshakijua. Kinakaa kabatini kwa Sheila.
Ehe, basi wewe sasa nenda kamuelekeze KP.
Imeisha hiyo.
Vipi baba?
Ni kunguru tu alikuwa anapromosha kule mizoga. Ehe, mwanangu Sheila.
Ndio.
Yule nani yule mama mnayechezaga naye vikoba anakuhitaji sasa hivi, nenda sasa hivi mwai nyumbani.
Aha, mama Mkude sio?
Ehe, huyo huyo.
Sasa hivi au?
Mwai sasa hivi anakusubiria.
Haya, ngoja niende, sijui anataka kuniambia nini na yeye. Ah.
Hata mimi sijui.
Baby, nakuja.